Yeah, wagwan my people. So niko sure mmesikia story ya
Hadi Illuminati hawalipi ushuru. Hadi Kenya yenyewe Kenya hatuogopi. Hadi mnafungia Illuminati ofisi. Mnafungia. Wakenya hadi mnafungia Illuminati ofisi. Illuminati. Na nikiwaambia Kenya ni jehanamu hamusikiangi. Wamefungia hadi Illuminati ofisi. Sasa pia Illuminati na venye wanakuanga na dogo. We mwenye mnaingianga Illuminati, hebu mtuambie kama mwekewa ya hii mwezi. Mbona?
Freemason imeshindwa kulipa tax. Unaona? Imeshindwa kulipa land rates. Freemason in Kenya. The other time ilikuwa ni MPs KICC
Bunge leo. Vyoo vimefungwa vyote. KICC ikifanya haya yote kwa madai kuwa tume ya huduma za bunge PSC haijalipia wabunge kodi za ofisi wanazotumia hapa. Baadhi ya wabunge waliofika katika lango kuu la KICC hawakuruhusiwa kuingia ndani hadi pale deni hilo litalipwa na bunge. Baadhi ya wabunge walioathirika ni wa Kiharu Ndindi Nyoro.
walifungiwa hizo manini zao, maofisi zao juu walishindwa kulipa rent arrears ya 50 million. Unacheki? So hii inaonyesha in this world tunaishi kwa illusion. Unaona? Na hiyo ni evidence. Ni illusion juu watu join Illuminati, watu join sijui Freemason juu ya success. Unapata? So watu wanasemaga pesa ni mingi Freemason, pesa ni mingi Illuminati. But unaweza ona wameshindwa kulipa hiyo tax. Unaona? So hatujui ni kiburi ama ni pesa ndiyo hakuna ama rada gani. Pia tuchukue historia ya MPC ya KICC. Unaona, kushindwa kulipa hiyo ni pesa hawezi shindwa kulipa according to our illusion. The world zenye sisi citizens tunaishi ni a world that we know somebody has money, those people are rich, those people are this, those people might be poor than you. You might be richer than them. It's all illusion. Unaona? Juu normally kwa knowledge ambayo wasee wanajua, hakuna vile Illuminati inaweza shindwa kulipa tax,
Hii ni maajabu. Yaani Nairobi County wanafunga kanisa ya Illuminati kwa sababu ya deni ya milioni 19. Mimi najiuliza kumbe Illuminati pia huwa haina pesa mpaka inashindwa kulipa rent ya kanisa yao. Na wanasemanga Illuminati ndio inapataka pesa dunia mzima. County government ya Nairobi, Sakaja, sasa wewe mashetani watakukula na hivi karibuni mimi naona sasa utaenda mbinguni kwa sababu umefunga kanisa ya mashetani ya Illuminati. Na Illuminati wanajifanya wako na pesa na wameshindwa kulipa rent. Bure kabisa.
na hakuna venye MPs anaweza shindwa kulipa rent. Unaona? Because sisi tunaonaga wasee kama big profile people. Unaona? Yaani hao ni waheshimiwa, hadi mtu anaitwa mheshimiwa. Unaona? Watu wako na magari, majet, manini. So hiyo message yenye Freemason, hiyo story ya Freemason inafaa ikuachie ni ati we are living in an illusion. So you are richer than those Freemasons. You are richer than those Illuminatis. You are richer than those MPs. Maybe richer in the mind, in the heart, in the soul, even maybe physically. Unaona? Ni venye tu hujapata maybe the key ama you are one step ahead ama you are one step behind. So just make that step.
You are richer than all the Freemasons. Unaona? Na Kenya, Kenya iko na madrama. Sijui mbona hizi madrama hazi happen Kenya. Unaona, sijaisikia ati Freemasons wa Tanzania wame,
Watanzania tuliwaambia hamwezi shindana na Wakenya. Saa hii sisi kama Wakenya tumefungia Freemason gate ya kuabudu. Saa hii Freemason hawawezi kuabudu kwa nini? Kwa sababu hawajatulipa deni. Tunataka deni, tumefungia mashaitani gate, mashaitani hawawezi endelea kuabudu. Sasa hebu tuambieni Watanzania, nyinyi mnaweza fungia shaitani gate? Kenya kuna Kenya hatuwezi fanya. Saa hii tumefungia shaitani gate. Mpaka tukawafungia juu wako na 19 million Kenyan shillings zetu hawajatulipa. Kwa hivyo tumeenda tukawafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi fanya chochote. Lakini Watanzania tunawaambia msishindane na sisi, nyinyi mnajaribu kushindana na sisi. Nyinyi mnaweza enda mfungie shetani gate. Sisi tumefungia shetani gate. Shaitani tumewafungia gate, hawawezi abudu, hawawezi endelea kuabudu. Nakwambia sisi Wakenya tumebobea. Sasa pale tumefika, tumeenda level nyingine nakwambia. Tumewafungia mpaka walipe deni ndio tumewafungia tena. Sasa.
Of which hii shit ya ma Freemasons wameanza kuiweka public, unaona, ndo mavijana wa join, of which ni kitu negative. It's going against the law. Unaona, even though kuna some knowledge wanafunzwa funzwa, so wanajua kucheza na formulas. Miracles zikuwa tu formulas. Ukifunzwa na uunderstand, you can do any miracle because the power belongs to you. Unaona, inside you there is God, so you can do any miracle as long as you recognize his presence in you. So kuna some key figures wenye walikuwa wanajitokeza wakisema wako Freemason. Tukiangalia tu pete zao, tukiangalia nini nini. So mmoja wao ni ule msee wa Tanzania anajitaga Chief Godlove. Unaona, so tunajuaga ako Freemason, huwa anajiflex nini, ako na mapete, ako na nini, na huwa anasema hadharani. So after hiyo video ya Freemason wamefungiwa hiyo hall pale Nairobi juu ya kukosa kulipa land rates, Chief Godlove akatoa reaction video
Wakenya leo mmenichekesha na mmenifurahisha sana, yaani nimecheka sana. Nimeingia mtandaoni nimekuta Kenya, serikali ya Kenya imeenda kuvamia ofisi za Freemason, inawadai kodi, hawajalipa kodi. Nimecheka vibaya mno. Sasa wewe ndugu yangu ambaye uko hapo mtaani unahisi maisha yako ni magumu, ukijiunga Freemason ndio utakuwa na maisha mazuri. Freemason wenyewe tu wameshindwa kulipa kodi. Masuala ya Freemason si nini, hakunaga vitu vya hivyo, hakunaga Freemason. Freemason ni taasisi kama taasisi zingine, ni matakataka tu, ni mafala kama.
akisema hakuna kitu kama Freemason, hakuna kitu kama Illuminati. Unaona, so inaweza kuwa alikuwa na joke maybe juu alijua ata face criticism kwa sababu people know they are he is in Freemason. Unaona, so maybe akatoa hiyo reaction video haraka ndo matusi za watu zisi overload. Haya, yeye ana flex flex lifestyle. Tuliona alichukua, kuna Kenyan creators hapa hivi wenye wako tu kama bendera, wana follow tu upepo. Mtu kaa Tumbili, Tumbili akiambiwa afanye anything anaweza fanya, hadi akiambiwa atoe nguo anaweza toa just for content, for views. So Tumbili aliendaenda huko, ni wapi huko? Huko Tanzania, huko kwa Chief Godlove, amlambalamba tu kila mahali, unaona. Akaita pia Steve Simple Boy, Steve Simple Boy akaenda nini nini. So they are using, kwanza Steve Simple Boy wanamtumia kwa content, sababu yeye ni mtu he never expires. Akitoa kitu na he expire anatoa ingine, unaona. Mafi mafi mushkila, Dragon Motor testing, Dragon Motor testing, wow. Unaona.
So yeye ni mtu fulani mwenye ako always on top. But pia kulingana na zile design huyu Steve Simple Boy alikuwa ameanza kuvaa, alikuwa anaashiria ameanza kuingizwa cult. Na tena kumuona na Chief Godlove, unajua wase wanajijua wenyewe kwa wenyewe, wanajiattract wenyewe. Unaona? So kumuona na Chief Godlove pia inaweza kuwa point. Juu ukiangalia zile manguo Steve Simple Boy alikuwa anavaa, manguo zingine zimepaka hadi pembe hadi nini, hapo nyuma wameandika message tu fulani openly. Unaona? Sasa kuna huu mwingine wa Kenya sasa mwenye ana claim ako Freemason, oh, Freemason ni fiti, na TikTok ndio inatrendisha ase. Unaona, hata Chief Godlove kama si TikTok angekuwa anajulikana. So msee anajitaga sijui Chief Bernard.
Mrekodi video ndio sasa mweke kwa mtandao, ndio sasa itufikie, ndio sasa tu react. But it's okay. 19 million is a pesa kidogo sana, na tushamalizana na hiyo issue usiku, kila kitu iko sorted. So maisha iendelee. Wenye wametengeneza content wamepata view, maisha iendelee. Kwa hivyo sasa saa hii bado kama kesho ni Friday, bado huwa tuna worship Friday. Kesho bado tuko pale pale, ibada itaendelea kawaida na mambo itaendelea kawaida na shughuli zitaendelea kawaida. Tafuteni tena kitu ingine ya kuongelelea. Na wale wenye wameongea, najua mengi mmeongea, mengi imesemwa, wamecheka, wamesema, na ukweli ni kwamba after kuongea, wale ambao watalala njaa mtaendelea tu kulala njaa, wale ambao wanalipa rent mtaendelea tu kulipa rent yenyu kawaida, wale ambao hawana food kwa manyumba zao mtaendelea tu kukosa food, wale wanasumbuliwa na school fees mtaendelea kusumbuliwa na school fees, hata kuongea mambo yenye mnaongea. But sisi wenye tulisha make it in life, bado maisha yetu itaendelea na tuko sawa. Tutakaa place expensive kama hii, eh? Hii si place yenye mtu ama mtu wa kawaida anaweza afford ya utakuja hapa na shilingi 10 ama 20. Hata mkidhani nadanganya, ulizeni watu wa Diani watawaambia. Huku ni mahali kuna kuja na watalii wazungu ama watu wenye pesa zao. Huwezi kuja place kama hii kama huna pesa. And that's why nakwambia usikuwe mwepesi wa kuongelelea kitu bila kujua undani wake. Imekuwa so story, watu wana discuss, watu wana communicate, but ukweli hawajui. Wanasema ati Freemason imesota. Hata na akili yako ukifikiria, toka lini Freemason ikasota jamani? How? Eh? Toka lini Freemason wakasota? Ni county government imesota, imeshindwa kulipa watu mishahara, imeshindwa kufanya maendeleo ya wananchi na miaka zinaenda, so wanatafuta way ya kumake do at least ifanye. Na hiyo ni za little money yenye tumepeana kama charity. Hata tuwezi sema tumelipa tax or tumefanya nini. Hiyo ni pesa tumepeana kama charity na
So Chief Bernard huwa ana flex flex hapo magari na anasemaga yeye ana worship shetani. Unaona? Achana na ule Faruk venye alisema ana worship shetani kanisani. Sasa huyu Chief Godlove anasemaga ana worship shetani huko kwa mashetani. Si Chief Godlove, Chief Bernard. Unaona? So wasee husema like ni nini? Ni content. Wasee wengine wanaaminia, lakini mimi sidhani kama kuna content yenye inahusisha mashetani. As long as umesema basi wewe ni nini, hiyo ni real. Huyu Chief Bernard anatokea Western area fulani, nadhani inaweza kuwa Busia, Butula huko hivyo. Juu nishaisikia video ikisemekana oh, ameharibu vijana wengi wa Butula sijui nini nini, unaona. So vijana wako curious, wakiona huyu msee ako na magari ana flex, wanamhala, wanatafuta venye watapata connection. Hawajui kwamba their lives are better than those people. Hao watu mnaona online maisha yao si real.
Hiyo sasa ndio illusion yenye wana create. They know how to create the illusion. Unaona? Juu sasa kama Freemason inaweza toa pesa from anywhere. Ati ukijoin wanakupea a big amount of money. Mbona wasitoe from anywhere na wapee Kasongo waseme ndio hii land rates ya hizo miaka zote ama hata ya forever. Yes, because they can make money out of nowhere.
If you are in Kenya, or if you are at this end and you see Kenyans coming from this other end in Kenya, and you have some fishy business in Kenya, or you have something doing which is not, you have not paid your debt or your rates or your whatsoever, just turn and run, because Kenyans are not joking anymore. If Kenyans can close down the Freemasons church, then